From the 10th of February 1984, security forces are said to have rounded up thousands of men here at the Wagalla airstrip, tortured them and even killed them, changing the lives of an entire community forever. 26 years later, and this is their story.
Wale waliwekwa yote boma ni familia yangu, ni familia yangu.
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا أرحم الراحمين. من الدنس وأبدله دارا خيرا من داره وأهل.
The path of dry tree branches and dead prickly grass is one Noor Osman struggles to walk through 26 years later, the fine lines on his now aging face folding deeper with every reminder of a past that has refused to let go of his conscience. Noor Osman points to a section of a field he says shoved him from his youthful nature and into a world of pain and anger. A dry terrain with what looks like an incomplete building to the ordinary eye, but grounds he says he treaded in the dark for days, bearing people that he couldn't save from an all too vivid atrocity.
Mimi natafuta watu iko na hai. Tulifika mahali ile watu walimaka na maiti yao, na ikuwa wengine na hai. Ile hai tunirogota na ile maiti tuliwacha kama huko karibu na Habaswein, ingine kati karibu na Griftu, ingine iliwekwa karibu Bute, na hiyo ingine iliwekwa hii barabara ya Mandera karibu na Tarbaj, ndio walimagwa.
It was the aftermath of what now is the Wagalla Massacre. This 53-year-old, one of the few able to have escaped what were horrid days and nights that left blood on the Wagalla runway, but who throughout the years has lived through a nightmare, that of picking up the pieces of a community executed and left to the wild.
Jeshi wanarogota watu suke nyuma, wakarogota wale wanashinda maiti na ile iko haya yote wakamaga msituni, ile hata hajakufa na ile ilikufa iliwekwa na gari moja. Sasa gari kwa karibu gari 20 wakamaga yote, ile inakufa na ile hata hajakufa, na yote haina nguo, hata ile hajakufa haina nguo na hawezi tembea. Mimi siku 9 sikulala hata siku moja, sikupata usingizi. Baada ya siku 9, siku ya 9 nikipata nikimeza tablet moja inaitwa Rejovai, nikipata nikimeza. Siku hiyo ndio naanza kulala. Siku ya 10 ndio nililala, siku ya 9 ndio nililala. Hiyo ngine siku hiyo ngine yote sikulala usiku wala mchana, na hatukuli tukunywa maji peke yake, hatusikii njaa, hatuchoki, hatulali.
But it is only when we ask Osman this one question that the mask of strength and resilience is washed away, leaving underneath it a man whose everyday struggle is coming to terms with the events of that tormenting month close to 3 decades ago.
Ni nini wewe ilikufanya ujitolee kuokota hizi mwili?
Mimi unajua, mimi wale waliwekwa yote boma ni familia yangu, ni familia yangu. Sasa wewe ukiweka familia yako yote boma, ndugu yako iko msemeji yako, iko baba yako. Sasa utaka wapi? Hakuna mahali ya kukaa. Mimi kwa mimi wanajua mimi wale wengine karibu 5,000 waliweka boma. Ili dogo ulipake, tulianza kazi. Tuseme tukoe wale unaweza kukoa. Unaona?
Bashir Muhammad is another of those strong enough to retell the story. When we visit his homestead in this tiny village in Wajir, we find him working on one of his old machines, a driver back in the day and who helped transport the many bodies they picked up along the way to the grounds where they buried them together. This scrap metal of what was then a Land Cruiser vehicle, the only tangible memory he could show us. His memories, however, still intact.
Sisi nalala msituni na patrol, hata sisi naletewa kareta kwa msituni huko, kwa maana sisi ndani ya town hapana ingia, hata nyumba yangu hii hapana lala.
It was a wilderness that challenged a group determined to save their own, Their efforts to collect all the bodies strewn across the district over time becoming a battle between them and a wild that spared nobody.
Najua watu na shawawa na fisi naanza kukula sasa. Mtu wao naona misi fisi na shukura mara ya fisi hiyo na mtu hiyo. Nafuruta fisi na nafuruta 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 na kamatisha kwa miti. Mimi sina kisu. Hakuna mkono kama naweka kama mpira, nakuwa na nimdi mimi nakata na meno kwa ile mara ya muhe ile ya mtu na kutuba juu ya gari.
We decide to return to point zero, where it is said to have all begun, a 1-mile compact gravel surface barbed in a now rusty perimeter where up to 5,000 men from a Somali clan, the Degodia community, were detained on a Friday. Security forces said to have invaded all villages, streets, schools, offices, mosques, rounded up all the men in awaiting trucks and ferried them to the newly constructed, never-before-used airstrip, where they were starved of food and water, forcing them to degenerated levels of drinking each other's urine for survival and beat to death. 3 decades later, and a generation of survivors feel the airstrips to tell their story, dusting off a past they until today only told as tales, and willingly recreating scenes that today defy description. An experience they say can only be seen to be believed. Old men replaying scenes they know not how to forget anymore, turning their backs to a society they say they have given up hope on, but instead revealing both physical and emotional wounds that are far from healing. 26 years since that fateful day on the 10th of February 1984, and this group of men lies here remembering it like it was only yesterday. A generation that has tasted everything else but justice.
Nilikuwa nimejiamini kwamba sasa hii ndio siku yangu ya mwisho, kwa sababu nilikuwa naona tu maiti, nilikuwa naona tu watu wanapigwa mbele yangu, nilikuwa naona tu watu wanachomwa mbele yangu, nilikuwa naona tu maiti ambayo hata inafurutwa ndani ya watu na wanachomwa tu, naona tu wengine wanapigwa tu kichwa na mawe kubwa.
And with the memories, a generation filled with anger and revenge.
Kama mimi naweza kukubaliwa, ningekula hata nyama yao, kwa sababu ni wale watu ambayo wamemaliza mababu zetu. Imagine of these widows ambayo mlikuwa mliona, the mass graves uliona. Ni serikali gani ambayo inaweza kuleta watu 5,000 waanze wachome? Serikali gani?
اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم عنا على ذكرك وشكرك وابدله دارا
And ever so often, this man turned to a ground that has been used and is remembered for little else since 1984, for prayer, praying for healing, for acceptance, for forgiveness, and most importantly, for justice.
وابدله دارا خيرا من دار وأهلا
Promises, the one thing Aden Jelle knows only too well. He walks us to where he too helped bury some of the victims who died at the airstrip, his body feeble, but not his memory.
Ulizwa kuhusu mambo ya Wagalla Massacre ama mambo ya watu, hata hasikii mzuri.
Hataa hadda lii weydiiya hataa si kale noqon hadda.
Hata ukiniuliza mimi mwenyewe naanza kusikia mwili hapana mzuri.
He doesn't want to share much, though, a man who lost all of his family and friends to the massacre, and following our persistence to hear his side of the story, we see why.
Wale ambaye hata wamekuliwa na fisi, wale watu yeye mwenyewe alihesabu tu moja mbili, ilikuwa 500 yeye mwenyewe. Wale ambaye walipepa mahali pengine hakuna, lakini yeye ambaye alihesabu.
Those memories, ones that have been eating him up for 3 centuries now, and those he drowns every time with prayer, just like the rest of the victims. And as the shadows of a glorious sunset falls on them, they pray for strength to live through another day that will hopefully bring them closer to justice. Evelyn Wambui, KTN, Voices Revealed.